Wenyewe sisi hatujui kwa nataka nini sasa. Ile nataka sisi tunataka tuue mchungaji. Si hataki kulipa, nataka tuue mchungaji. Sasa mimi nilikuwa nimejisogeza, kujisogeza sina hili wala lile. Nimeshajisahau, nadhani labda ni amani. Nikadhani ameisha, kushtukia tu lungu, yani hiyo lungu nikiliangalia, yani kama mtu mwingine akipigwa anakufa hapo hapo. Ila mimi nilishtukia tu lungu tu. Alinipiga hapa. Sasa kuona kizunguzungu, yani naona kama watu wengi, yani sijielewi hili wala lile. Nikaanguka, hata kuanguka kuona wengine wanakimbia wenzangu. Kila nikipiga hatua naona kama yani na paa. Kila nikipiga hatua naona paa. Kushtukia kuona wenzangu wameswaga ng'ombe, walioswaga ng'ombe kule mbele wao wakuta, wakazikimbia na wenyewe walivyoniona mimi nakuja.
Kwa majina naitwa Shabani Mandikilo, mkazi wa Rwamgasa. Shughuli yangu ni mfugaji. Nimekaa kwa mishale saa 12 wale ng'ombe waonekani. Ikabidi asubuhi kwenye saa 12 saa 1 kuanza kufuatilia. Kuwakuta wale ng'ombe wamefikishwa eneo la Mbogwe, ambao ukivuka mto Nyikonga mbele yako kwa ng'ombe wametelekezwa kule. Baada ya kwenda mle walikuwa wanapitishwa mule, tukaanza tunakutana na majeruhi wa ng'ombe. Mwanzo tukakutana na ndama mmoja amekatwa shingoni ameanguka. Tukaenda kuambia, tukaja kukuta ng'ombe wawili wamekatwa, jike mkubwa amekatwa miguu.
Tu walikuwa wanapitisha kwenye panda wanaenda kunywesha. Unaona hilo panda wakalikataza zisifanyeje, zisipitepo ng'ombe. Unaona, na wao wakapitisha, ndio ikaanzia hapo kelele, wakampiga mchungaji mmoja akaanguka.
Kwa majina naitwa Daniel Kulunguje, afisa ugani kata ya Rwamgasa. Kwanza huyu ni mnyama, anazo sifa, anazo haki zake, na hata kama ukimkuta yuko sehemu ambayo kuna mgogoro, labda analisha anafanya nini, ni washauri tu wakulima, wafugaji au mtu mwingine yoyote yule anastahili kumtoa huyu mnyama na kufata sheria stahiki.
Kwa jina naitwa Shukuru Bulakuvye. Mimi ni mkulima pia, miongoni mwa wakulima tunaojihusisha na shughuli za kulima humo porini. Kwa hiyo nilichokuwa naomba kwa serikali, ombi langu kwamba tujaribu kuwekwa sawa, mkulima na mfugaji tukae sawa, ikibidi papatikane eneo ambalo ni la wakulima na lipatikane eneo ambalo ni la wafugaji.
Nikianza kwa majina, naitwa Emmanuel Masuma Alphonse, ni afisa mtendaji wa kata ya Rwamgasa. Kwa mpaka sasa hivi tuna taarifa kuna mifugo ya watu watatu au wafugaji watatu, mpaka sasa hivi wamefikia wafugaji watatu ambao mifugo yao imekatwa, na waliweza kukata ng'ombe zisizopungua 30, lakini pia ng'ombe ambazo zimedhurika kabisa na kushindwa kutembea ni ng'ombe ambazo tuliziona zilikuwa ni ng'ombe 6 kubwa na 4 ndogo ndogo, jumla ni kama ng'ombe 10 ambazo zilikuwa zimekatwa miguu yake ya nyuma na kushindwa kutembea. Kiuhalisia tukio hili ni tukio la kinyama, na sisi kama kamati ya ulinzi na usalama kwenye kata hii hatujapendezwa nalo, na mpaka sasa hivi zoezi linaloendelea ni kufuatilia wale wote walioshiriki kwenye tukio hili la kinyama waweze kutiwa nguvuni na hatua za kisheria.
Migogoro ambayo inaendelea wakulima na wafugaji. Kazi yetu kubwa kama viongozi sasa ni namna gani tunakwenda kurahisisha maisha ya hawa watu. Kama ni wafugaji, basi tuangalie namna gani tunapeleka au tunaweka mahali ambapo hawana mgogoro na hawa wakulima. Kama ni wakulima, ni namna gani tunawalinda basi angalau mifugo ya wafugaji wao isiharibu tena mazao yao. Sasa ofisi yetu ya ardhi, ofisi yetu ya kilimo, ofisi yetu ya mifugo, nafikiri timu nzuri ambayo inaweza ikaenda kukaa na kuangalia sasa kama hii vurugu imeenda kutokea maeneo haya, ushauri wao uweze kuzingatiwa na kutusaidia sana.